Mwaka 58, manake ndio ni kisa tunakifanya kifupi, tukifanya kirefu sana manake ni historia ndefu. Mwaka 58 Waingereza baada ya kuona TANU ina nguvu sasa, wakakubali kufanya uchaguzi, lakini wakaweka masharti magumu sana na ya kibaguzi. Wakasema mtu mpiga kura lazima apige kura tatu, ampige kura mzungu, ampige kura Mwasia na ampige kura Mwafrika. Pili, awe amesoma mpaka darasa la 12. Sasa darasa la 12 kwa wakati ule wakuta Waislamu waliosoma mpaka darasa la 12, kwa sababu wamishonari na serikali ndio walikuwa wakijenga shule, na wamishonari walikuwa hawaingizi mtu isipokuwa awe Mkristo na wengine wamebatizwa. Ukitaka elimu ndio ukubali kutoka kwenye dini yako. Kwa hii ikawaweka nyuma sana Waislamu katika elimu. Lakini ile sharti la darasa la 12 wakalishusha likawa mpaka darasa la 10. Alafu wakasema kuwa lazima awe na kipato cha zaidi ya paundi 400 na vile vile awe na kazi ambayo inafahamika, asiwe mpiga kura ana ubao wake wa nyanya pale soko Kariakoo, Market Master Abdul Sykes pale, basi anaye apige kura. Yale masharti yalipotoka. Sasa uangalia chama ambacho majority ni Waislamu, wanaambiwa hamuwezi kuleta watu kusimamia kupiga kura wala kusimamia nafasi ya kuingia kwenye LegCo, baraza la kutunga sheria, wala kupiga kura. Akasema hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi huu sisi. Hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi huu. Na katika watu ambao walisimama sana kupinga hii alikuwa Sheikh Suleiman Takadiri na Zuberi Mtemvu. Lakini sasa nyinyi mnataka kuingia, mnadai nchi, mkabidhiwe nchi, lakini hamtaki kupiga kura, wananchi wakuchagueni. Nyerere akaenda Tanga kuonana na uongozi wa kina Misiheri, akina Sheikh Abdalla Rashidi Sembe, akina Mohamed Kajembe na viongozi wengine, ili waunge mkono, waweke mkakati kuwashinda watu wa siasa kali ndani ya TANU, ili TANU ingie.